Habari zenu watazamaji na wasikilizaji wa City Cobra TV. Leo tunawaletea habari muhimu inayohusu mfumo wa kupokea, kusajili na kusimamia wakimbizi nchini Uganda baada ya baadhi ya maafisa wakuu wa Office of the Prime Minister OPM wanaohusika na usimamizi wa wakimbizi kukamatwa na Inspectorate of Government IGG, chombo kinachopambana na rushwa na matumizi mabaya ya madaraka serikalini. Tarehe 4 Juni mwaka 2026, IGG ilitangaza kwamba ilikuwa imewakamata maafisa saba katika operesheni iliyohusiana na uchunguzi wa madai ya extortion, yaani kudai au kuchukua fedha kwa njia isiyo halali ili watu wapate huduma zinazohusiana na usajili na hadhi ya ukimbizi. Kwa mujibu wa taarifa iliyotolewa na IGG, watu saba walitajwa katika operesheni hiyo. Miongoni mwao alikuwa Patrick Okello, aliyekuwa Commissioner for Refugee Management. Pia alitajwa Douglas Asiimwe, aliyekuwa Assistant Commissioner. Wengine ni Geoffrey Mugabe, aliyekuwa Senior Settlement Commandant, Noel Ekwap, anayehusika na ICT, Henry Bweme, aliyekuwa Registration Officer na Arnold Nadiope, aliyekuwa Refugee Status Interviewing Officer. Mtu wa saba ni Zafar Ahmad, raia wa Pakistan, ambaye IGG ilimtaja kama mtu aliyekuwa akifanya kazi kama mpatanishi kati ya baadhi ya maafisa na watu waliokuwa wakitafuta huduma zinazohusiana na usajili wa wakimbizi. IGG ilisema watu hawa walikuwa sehemu ya uchunguzi kuhusu madai ya extortion. Lakini hapa kuna jambo muhimu ambalo City Cobra News inataka kulisisitiza. Kukamatwa au kushtakiwa kwa mtu hakumaanishi kwamba mahakama tayari imethibitisha kuwa ana hatia. Haya ni madai na tuhuma zinazochunguzwa na kila mtu anapaswa kuchukuliwa kuwa hana hatia mpaka mahakama ithibitishe vinginevyo. Kulingana na taarifa zilizoripotiwa na vyombo vya habari, uchunguzi ulihusisha madai kwamba baadhi ya watu waliokuwa wakitafuta refugee status au huduma zinazohusiana na usajili wa wakimbizi waliweza kuombwa fedha. Daily Monitor iliripoti kwamba miongoni mwa madai yaliyokuwa yakichunguzwa kulikuwa na fedha zinazodaiwa kuombwa kutoka kwa baadhi ya waombaji wa hifadhi, huku kiasi kilichotajwa kikiwa kati ya dola za Marekani 5,000 na 10,000. Ikiwa madai haya yatathibitishwa na mahakama, suala hilo lingekuwa kubwa sana kwa sababu huduma zinazohusiana na usajili na ulinzi wa wakimbizi ni huduma muhimu kwa watu ambao tayari wako katika mazingira ya hatari. Lakini tunasisitiza tena, hizi ni allegations, si hukumu ya mahakama. City Cobra News haitaki kubadilisha tuhuma kuwa ukweli uliothibitishwa. Taarifa zilizochapishwa na New Vision zinaonyesha kwamba Office of the Prime Minister ilikuwa tayari imepokea malalamiko kadhaa kuhusu namna ofisi ya Commissioner for Refugee Management ilivyokuwa ikiendesha shughuli zake. OPM ilisema ilikuwa imeanza uchunguzi wa ndani kabla ya IGG kuingia katika ofisi ya Department of Refugees. Hii ni muhimu kwa sababu inaonyesha kwamba suala hilo halikuanza siku ambayo maafisa walikamatwa. Kulikuwa tayari na malalamiko yaliyowasilishwa kwa mamlaka husika. IGG pia ilifanya search katika ofisi za Department of Refugees na kukusanya vifaa pamoja na nyaraka ambazo zinaweza kusaidia katika uchunguzi. Baada ya kukamatwa kwa baadhi ya maafisa, suala hilo liliendelea hadi mahakamani. Patrick Okello na Noel Ekwap waliwasilishwa mbele ya Anti-Corruption Court ambapo walikabiliwa na mashtaka yanayohusiana na abuse of office, yaani matumizi mabaya ya madaraka katika shughuli zao ndani ya idara inayohusika na wakimbizi. Lakini City Cobra News inawakumbusha watazamaji wetu kwamba mtu anayeshtakiwa bado anachukuliwa kuwa hana hatia mpaka mahakama itoe uamuzi wa mwisho. Kwa hiyo, hatupaswi kusema kwamba mtu fulani alifanya uhalifu kama ukweli uliothibitishwa wakati kesi bado iko katika mchakato wa kisheria.
Baada ya taarifa hizi kusambaa, kumekuwa na ujumbe mwingi katika jamii za wakimbizi, hasa kwenye WhatsApp, Facebook na TikTok. Baadhi ya watu wamekuwa wakisema kwamba fedha zinaombwa ili mtu apate huduma zinazohusiana na ukimbizi. Wengine wametaja majina ya watu mbalimbali, kiasi tofauti cha fedha na madai mengine mazito. Lakini City Cobra News inaonya watazamaji wake. Si kila kitu kinachowekwa kwenye WhatsApp, Facebook au TikTok ni ukweli. Habari kama hizi lazima zichunguzwe. Tunapaswa kujua habari imetoka wapi? Ni nani aliyetoa taarifa hiyo? Kuna nyaraka au ushahidi unaoiunga mkono? Mamlaka husika zimesema nini? Na je, mahakama imefanya uamuzi wowote? Ndiyo maana katika habari zetu tunatumia maneno kama allegations, wanadaiwa, IGG imesema, au kwa mujibu wa taarifa zilizoripotiwa na. Hii inatusaidia kutenganisha madai na ukweli uliothibitishwa. Kuna suala jingine muhimu linalohusiana na usalama na ulinzi wa wakimbizi, hasa wanawake na wasichana. Tafiti zilizofanyika miongoni mwa wanawake wakimbizi katika Kyaka 2 Refugee Settlement zimeonyesha kwamba GBV, Gender Based Violence au ukatili wa kijinsia, ni miongoni mwa changamoto za ulinzi zilizoripotiwa katika settlement hiyo. Utafiti mmoja uliohusisha wanawake wakimbizi 13 ulirekodi ushuhuda unaohusiana na GBV katika maisha yao, ikiwemo changamoto ambazo baadhi yao walikumbana nazo baada ya kufika Uganda. Hii inaonyesha kwamba suala la GBV linahitaji kuchukuliwa kwa uzito na kushughulikiwa kupitia mifumo ya ulinzi na msaada. Lakini hata hapa, City Cobra News inasisitiza, tuhuma ya mtu mmoja si ushahidi kwamba watu wote au taasisi nzima inahusika. Tunapaswa kuwasikiliza waathirika, kulinda usalama na faragha yao, kuwasiliana na mamlaka husika na kutafuta ushahidi kabla ya kutoa hitimisho. Ndugu zetu wakimbizi, hasa wale wanaofuatilia City Cobra TV, ikiwa mtu anawaambia kwamba aliombwa fedha ili kupata huduma inayohusiana na ukimbizi au kwamba alikumbana na ukatili, unyanyasaji au matumizi mabaya ya huduma, msikimbilie kusambaza taarifa hiyo kwenye mitandao ya kijamii bila kuichunguza. Lakini pia msificha tatizo la kweli. Ikiwa una malalamiko au umefanyiwa jambo lisilo sahihi, tafuta njia salama na ya kuaminika ya kuwasilisha complaint na kupata msaada. Na ikiwa taarifa inahitaji kuchapishwa, lazima ichapishwe kwa namna ambayo inalinda usalama na faragha ya mtu aliyetoa taarifa, hasa ikiwa anaogopa kulipiziwa kisasi. Kwa muhtasari, mambo muhimu tunayoyajua ni haya. Kwanza, IGG ilitangaza kwamba watu 7 walikamatwa katika operesheni iliyohusiana na madai ya extortion katika huduma zinazohusiana na refugee management. Pili, miongoni mwa waliotajwa ni Patrick Okello, Douglas Asiimwe, Geoffrey Mugabe, Noel Ekwap, Henry Bweme, Arnold Nadiope na Zafar Ahmad. Tatu, madai yaliyokuwa yakichunguzwa yalihusisha fedha zinazodaiwa kuombwa kutoka kwa baadhi ya watu waliokuwa wakitafuta huduma zinazohusiana na refugee registration na refugee status. Nne, kiasi cha kati ya dola 5,000 na 10,000 kiliripotiwa na Daily Monitor kama sehemu ya madai yaliyokuwa yakichunguzwa. Tano, OPM ilikuwa tayari imepokea malalamiko na ilikuwa imeanza uchunguzi wa ndani kabla ya hatua za IGG. Sita, IGG ilifanya search katika ofisi za Department of Refugees na kukusanya nyaraka na vifaa vilivyoweza kusaidia katika uchunguzi. Saba, baadhi ya waliokamatwa waliwasilishwa katika Anti-Corruption Court ambapo mashtaka yanayohusiana na abuse of office yaliibuka. Na nane, mchakato wa kisheria haupaswi kuchukuliwa kama ushahidi kwamba mtu tayari amepatikana na hatia. Ndugu watazamaji, katika kipindi ambacho taarifa zinaweza kusambaa ndani ya sekunde chache, ni muhimu sana kuwa waangalifu. Msisambaze uvumi, msifiche ukweli. Chunguzeni habari kabla ya kuisambaza. Ikiwa ni allegation, tuseme ni allegation. Ikiwa ni taarifa iliyothibitishwa, tuseme ni taarifa iliyothibitishwa. Ikiwa ni uamuzi wa mahakama, tuseme ni uamuzi wa mahakama. Na ikiwa hatuna ushahidi wa kutosha, tusibadilishe uvumi kuwa ukweli kwa sababu tu watu wengi wameusambaza kwenye WhatsApp. Hii ni City Cobra TV, habari za wakimbizi zinazozungumzwa na wakimbizi na zinazochunguzwa kabla ya kutangazwa. Mimi ni Oscar Msafiri. Asanteni kwa kuendelea kutufuatilia. City Cobra News, ukweli, uwajibikaji na habari zilizochunguzwa.